Hadi sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja tangu Zari amtambulishe mkwe wake kwa mara ya kwanza kabisa, na natumaini kuna baadhi ya watu tayari mtakuwa mmesahau kwamba Zari mwezi wa pili mwaka jana hivi alimtambulisha huyu dada wa kizungu na akasema kwamba huyu ndiye mkwe wake ambaye ni mpenzi wa mtoto wake wa kwanza wa kiume ambaye anaitwa Rafael kama sikosei. Sasa moja kwa moja watu wengi walikuwa wanashangazwa kwamba mahusiano yao yanaendaje, na of course kuanzia mwaka jana mwezi wa pili pale hakuna kitu ambacho tumesikia tena kuhusiana na mtoto wa Zari pamoja na mpenzi wake wa kizungu. Hivyo kuna baadhi ya watu wakahisi labda pengine wameachana na vitu kama hivyo, lakini leo hii hapa kuna video ambazo Zari ametupostia moja kwa moja kupitia Instagram zikimuonesha huyu dada wa kizungu akiwa ameenda kujitambulisha rasmi kabisa nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Unajua kipindi kile ilikuwa ni picha tu, lakini sasa hivi tunaona ni rasmi kabisa mtoto huyu wa kizungu ameenda nyumbani kwa Zari, na pale tunaona familia nzima ya Zari, watoto wote wa Zari wamekutana pale kwa pamoja kwa ajili ya kupata chakula. Ilikuwa ni siku ya jana, hivyo wakakutana kwa pamoja kwa ajili ya kupata futari. Hilo ni jambo zuri sana, na hatimaye Zari sasa hivi ana mkwe rasmi kabisa, na unajua mtoto huyu wa Zari mkubwa kabisa sasa hivi amekuwa kwa kasi zaidi, hivyo Zari hivi karibuni anaweza akatarajia ndoa ya mtoto wake wa kiume. Hili ni jambo zuri sana, na moja kwa moja watu wengi wanashangazwa na namna ambavyo Zari yuko peace kabisa na mkwe wake. Unajua Zari ni mtu ambaye hana shida kabisa, na ndio maana Zari anakubalika hata nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye yuko peace na ni mtu ambaye hana shida kabisa. Hivyo alimkaribisha vizuri kabisa huyu dada wa kizungu alipofika pale nyumbani, wakawa na good time kabisa, na baada ya hapo wakaenda hotelini. Kuna hii hapa video ambayo inaonyesha familia nzima ya Zari inaondoka pale nyumbani kwake na moja kwa moja inaingia kwenye gari, na inaonyesha ni namna gani ambavyo wanapendana, kwa sababu wote walipanda gari moja kwa ajili ya kuelekea huko hotelini na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo zuri sana, lakini pia watu wengi wanamsifia Zari kwa namna ambavyo anaishi na watoto wake vizuri. Yaani kwamba watoto wa Zari hawamwogopi mama yao, lakini wanamheshimu zaidi. Hilo ni jambo zuri sana, na kila mmoja amempongeza Zari, na tunasubiri sasa harusi itakuwaje, kwa sababu mtoto wa Zari inaonekana hata akili yake imetulia. Hivyo Zari anaweza akaharakisha hivi na akafanya mtoto huyu kufunga harusi muda wowote. Unajua kuna siku moja Zari ameshawahi kuposti video moja na akasema kwamba hawa watoto tayari wameshakuwa na hivyo itabidi waondoke pale nyumbani kwake kwa sababu tayari ni watu wazima, hivyo itabidi wakapange na waanze maisha yao binafsi. Hivyo sasa hivi pengine huyu mtoto wa kwanza kabisa wa Zari nahisi na asilimia 100 kabisa kwamba sasa hivi pengine anaishi na mpenzi wake tayari. Hivyo ni jambo tu la Zari la kuharakisha ndoa na jambo hili liweze likakaa vizuri zaidi. Basi hapo chini tumpe credit huyu mwanadada mrembo kabisa wa kizungu. Unahisi kweli huyu ni chaguo sahihi kabisa kwa mtoto wa Zari? Hapo chini tukutane na utaweza kuandika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidini. Kushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu.